Mungu amenisaidia sana kuja kumtafuta na kuamua niingie kwa nyumba yake, amenisaidia sana. Kitu ya kwanza ilikuwa last year, nilikuwa naingia second year pale Egerton University. So Mungu aliingilia, yani shetani aliingia katikati, sikuingia second year. Na mama wakanifanyia vitina huko kwa kijiji, wakanishikisha, nikakuja nikashikwa. So nimekaa huko industrial, nikakaa. Nilitoka mwezi wa 3 na nilifungwa nje. Kutoka hapo mimi nikadhani juu nimetoka ndani life yangu itakuwa poa. Ndio ilikuja ikakuwa hard sasa. Nikafungulia ile kukunywa juu ya stress ya shule, sasa nikafungulia ulevi kabisa. Nikakunywa, nikakunywa, nikakunywa. Sasa imekuwa juzi Tuesday ndio niamue sasa, wacha mimi niende kanisa, hiyo pombe niachane nayo. Nimeona nimekimbishwa, kafika huko Lunga Lunga, nikapanda juu ya mabati za nyumba za watu, nikatembea juu, watu wakaanza kunikimbisha wakiniita mwizi. Na sijaiba kitu ya mtu, na mimi siwezi kuelezea nini ilinipeleka huko Lunga Lunga. Hizi madenti hizi ni za watu wakinipiga. Mimi kitu niliamua nikuje kwanza nitafute Mungu na nikae ndani ya Mungu kabisa. Kitu alinisaidia maana nikikimbizwa hapo Lunga Lunga, nikirukaruka kwa mabati juu ya nyumba ya watu, nilishika waya naked. So mimi nikaona nimekufa. Lakini venye alinitoa kwa hiyo waya mpaka chini nikaona mimi next naenda kukufa. Wacha tu nitafute Mungu penye naweza mpata. So mama alikuwa ananiambianga anakujanga kanisa iko huko Reri, na huyo pastor anaonanga ni pastor mpoa. Achana na hiyo kanisa yenye unasema unaendanga hiyo ya huko juu na sioni na kusaidia nini. Kuja tuende kwanza kwa pastor wangu nisikie anakuambia nini. So mimi nikamfuata. By then na kutoka hiyo siku sijaona maisha yangu kama iko mbaya. Nimeshukuru sana.
Uliniambia ulikuwa unakula madudu, madudu, si madudu.
Madudu ni matembe. Hizo matembe kwanza ndio mbaya zaidi.
Za mwendawazimu.
Za mwenda wazimu, lakini mwenda wazimu yeye zinampoesha. Lakini mtu una function unakuwa unasema unakuwa wazimu, inakufanya unakuwa mwenda wazimu.
Sasa wewe ulikuwa unapata hizi dawa wapi za hizi za punguza yangu? Hizi za wendawazimu ulikuwa unapata wapi?
Zinauzwa kwa chemist, lakini hawawezi kuuzia mtu hivi hivi. Lazima wakuwe wanakujua vizuri, unazitumianga ndio wakuuzie.
Ndio wako. So mnajitumia ndio ukuwe na mastimu.
Mastim, lakini hiyo sasa hiyo inafanya una hallucinate. Yaani naweza kaa hivi tuseme kama sasa hivi nimemeza naona mko. Siwezi kuelezea hata naweza sema mko aje.
Mko wengi.
Wengi, lakini naweza ona hata tukatuni tu wote.
Tukatuni.
Naona mtu ni katuni. Sasa kama hiyo siku nilikuwa naona nakimbizwa na askari, kuulizia mimi naambiwa kuna askari alikuwa anakukimbiza.
Yaani wewe unaona unakimbizwa na askari. Lakini ukuuliza
Hakuna askari alikuwa ananifuata.
na wewe unaona askari.
Na mimi naona askari wengi sana.
Na ulikuwa Egerton second year.
Ndio nilikuwa naingia, nimemaliza first year, naingia second year, ndio nikashikwa. So sijaingia second year.
Sasa na hii madawa umetumia kwa muda gani?
Hii madawa tuseme kwanza hizi za kumeza nilianza tu last year. Lakini ulevi ya pombe na bangi nilianza kitambo nikiwa primary.
Ulevi ya pombe na bangi ulianza kitambo ukiwa primary.
Yeah.
Sasa utarudi shule.
Hata mama ninaendelea kumsukuma. Pia leo nikamwambia sikuachi. Juu hajakuwa kwa hii hapa katikati. Nikamwambia leo sikuachi, tunaandamana na wewe kwenda kanisa. Ako pale nyuma.
Hapa wapi?
Ako huko nyuma.
Mama wapi? Mama wapi kweli?
Ndio huyo.
Haya, huyu ndio mama yako?
Yeah, huyo ndio my mom.
Mwema Yesu. Mwema. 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 Mama, si sasa tutamrudisha shule.
Atarudi shule mwezi wa 9.
Eh? Eh?
Mwezi wa 9 Mahali amefika naona Mungu amemhurumia, ako sawa, atarudi mwezi wa 9.
Kutoka hiyo siku umetumia tena dawa vile tuliomba.
Siwezi danganya, alinisukuma lakini kwa ile portion nilikuwa natumia nilinunua tu moja moja tu peke yake.
Umepunguza moja. Na ulikuwa unatumia ngapi?
Nilikuwa na meza karibu 12 ndio nisikie at least.
Lakini ulimeza kamoja.
Nilimeza tu kamoja mpaka daktari akaniuliza, kwani umeanza kupunguza? Nikamwambia hapana daktari, sikii poa, nataka tu moja.
Sasa unaweza ukalaumu huyu mtoto. Na nyinyi nikiwaambia muwalete kanisani, mnawaita majina, mnawaita majina. Lakini atarudi university na atatoka na degree.
Amen.
Wacha nitoe hiyo ingine, hiyo ingine yenye imebaki akuwe salama. Fungua mdomo baba. Nimetoa hiyo kiu, hautafuta tena, utakuwa tu salama na ubiri injili.
Amen.
Amen. Mama wewe unasema aje?
Shukuru Mungu sana. Mimi mtoto wangu amenisumbua pastor. Nakujanga hapa nalia, nauliza Mungu wangu, niaibise baba, nitolee aibu.
Wewe si umesikia?
Mtoto wangu nimemsomesha mpaka university. Bili yangu sio mzee baba yao. Hata bila alianza kuvuta hii juzi hii tembe, alikuja akaenda mpaka hapo Lunga Lunga. Alipatikana kwa hii madhabahu ndio ilifanya mtoto wangu akona wai. Baba yake kesho yake nikamuuliza mzae, sasa tutafanya aje? Akaniambia twende tutafute uganga tuangalie nini namsumbua mtoto. Nikamwambia wacha niende kwa madhabahu yenye nalilia Mungu nione vile itanisaidia. Kuanzia siku hiyo hata angalia amesema amekunywa kidogo sijaona. Ni kama alikunywa kisiri, lakini leo asubuhi ameniambia Madonna, najua tumbo yangu imejaa sana sana. Nikamwambia madhabahu, Mungu wangu nitetee. Kwa hivyo mahali amefika naona kama ako sawa.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Tutahubiri baba na wewe. Tutahubiri ndio vijana wengine wale mlikuwa mnatembea na wao waone Yesu ndani yake. Ndio wajue Yesu anaokoa, anakomboa, anabariki, anainua. Unavaanga viatu namba ngapi? Namba 5.
Yeah.
Oh. Itabidi nikubadilishie hizi.
Asante sana.
Unapenda kuvaa suti ama
Yoyote inakuanga fiti kwangu.
yoyote?
Yeah.
Si nimupime kasuti at least. Kasuti vizuri. Si ndio? Ili Sunday akikuja hapa suti akwe na katai hivi. Yesu wetu apewe sifa na utukufu. Unajua mahali zinapimwa?
Hapo relia kuna mahali wanapimanga. Hapo relia.
Enda umupime. Uulize ni ngapi? Suti yake na kakoti fitting, eh? Ka fitting vizuri hivi. Na si viatu mzuri, viatu kasabu hivi. Unasema namba 5.
Yeah. Namba 5.
Oh, viatu naweza kumletea mpya, siko mahali. Namba 5. Shika hiyo namba 5. Hiyo viatu naweza kumletea Saturday hivi, umkujie ni viatu na socks. Alafu suti si utapima huko. Na umunulie na sati. Enda ulize hiyo suti na sati mzuri. Achague sati mzuri.
Amen.
Unipigie simu. God bless you. Mimi nasikia vizuri, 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 vizuri. Bwana ni wewe tu. Wewe ongeza sauti bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Wewe Yesu wangu. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Bwana.
Nimeitwa kwa wale wabaya. Jackson ya wapi? Hawapi? Unakaa karibu siku hizi na bibi sana huko nyuma. Ile picha nilisema mnilipea iko wapi? Uko nao kwa simu yako? Tomia kwa wapi? Yaani kazi yao jikoni, hawakosangi jikoni. Kwani nyinyi ni malast born? Ukikuja ukuje na hiyo picha. Uone huyu jamaa anacheza keyboard vile alikuwa. Na huyu naye atahubiri tu. Ukija hapa nakupa virus utahubiri tu, hata kama hutaki utahubiri tu. Nataka nikuonyeshe huyu mwenye amefanya harusi hapa vile alikuwa. Alikuwa Bob Marley. Bob Marley. Wacha huyo sasa, huyo mwenye huyo wasa. Hii ni kliniki ya Yesu. Walevi wabaya sijui kama mtawaonyesha kwa screen. Eh? Unaweza atatumiwa kwa WhatsApp.
Si akopi.
We tuma kwa WhatsApp, alafu utaiweka kwa screen waone.
Akopi hapa pesa.
Na utume ya huyo kijana. We kuja atume na yako. Ikae hapo ndani. Sote atume hapo saa hizi ikae hapo ndani. Nitawaonyesha baadaye. Ushuhuda testimony.